Mwisho nimalizie hotuba yangu kwa kuelekeza jambo moja juu ya watu wanaomiliki. Allah akakupa amana ya nyumba moja, mbili, tatu, ngapi, wazimiliki wewe, una wapangaji wewe. Hivi waridhika katika nyumba zako kufanyike uovu? Nyumba ambazo ni mazamili sheitani, yani waridhika kabisa nyumba zako wasikia miziki na rindima, wala hukemei wewe, wasema nitafanyaje? Lakini ukinyimwa kodi ya nyumba wewe, wewe bwana wewe ndo tamjua huyo mtu kwamba pia anakiuka hata Uislamu ulivyomwelekeza kutizama huyu mtu anipi kodi kwa sababu gani? Kwani ana nini linamsibu? Hilo ulikumbuki wewe? La, wewe munkari katika nyumba yako unayoimiliki uliopangisha watu wako waweza kuzuia wewe. Kwa nini usiandike mikataba katika mikataba yako? Au waogopa ufukara, waogopa ukiweka kipengele bana, mimi kwenye nyumba yangu mziki la, wasema mimi sintopata wapangaji bana, mimi wapangaji sintopata, mimi nitampata nani sasa? Bora basi ninyamaze nipate. Waiuza dini yako kwa thamani iliyokuwa ndogo ya dunia, wewe hujui. Weka mkataba. Katika mkataba kwangu mimi nyimbo sitaki, na sikufundishi kwamba eti ufanye tajassus katika nyumba zako ulizopangisha watu ukawachunguze watu. La, Uislamu umetukataza kufanya tajassus, lakini kuna yanayokudhihirikia wewe. Mpangaji uko naye nyumbani kwako, nyimbo wazisikie kwa sauti zako, hapo utasema nimefanya tajassus. Wapita katika majumba yako uliyopangisha, wazisikia nyimbo kabisa zalia, utasema nimefanya tajassus. La, weka mkataba juu ya hilo na ufahamu hiyo nyumba uliokuwa nayo au ya majumba ni amana ya Allah, na atakuuliza thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Anasema kisha mtaulizwa kunako neema nyinyi mlizoneemeshwa, mlizitumiaje, mlizisimamia vipi, zilikwenda kwendaje? Lakini Muislamu wa leo yeye anasema hapana, mimi nikiweka hayo sintopata wateja. Kwa anakubali kuiuza dini yake kwa thamani ndogo. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Baqara aya 174, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wewe unaogopa kuweka kipengele hicho na ukasema utakosa riziki, utakosa watu wa kupanga, bora uwakose kuliko kuiuza dini yako. Allah anasema hakika wale wanaoyaficha yale tuliyoyateremsha katika kitabu wakayaficha, wayashtaruna bihi thamanan qalila, na wakayauza hayo kwa thamani iliyokuwa ndogo. Wewe unakuwa unaiuza haki kwa thamani ndogo. Wewe unaikataa kuwawekea mkataba huo wapangaji, na watakapokuuvunja ukauvunja ule mkataba, endapo watakapouvunja ukavunja mkataba wao, unayelichelea hilo wewe ukasikia ukajifanya hujasikia, wewe waiuza dini yako kwa thamani iliyokuwa ndogo. Sikiliza anachokuambia Allah tabaraka wa taala, ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar. Nasema hao hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Yani wewe unaikataa kuwekea haki kwa kuwa kwamba utakosa wewe, ukaiuza haki yako kwa thamani ndogo, jua huli katika tumbo lako isipokuwa unachokula ni moto. Na Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema wala yukallimuhumullahu yawma alqiyama, anasema watu hao siku ya kiyama hata wazungumzisha. Na ahlul ilm anatuambia sio kuwa hata wazungumzisha, bali hata wazungumzisha kwa ridha, kwa kuridhia, atakuwa Allah amewakasirikia kweli kweli. Wala yuzakihim, na Allah siku ya kiyama hata watakasa hao kutokana na hayo makosa yao. Walahum adhabun alim, na adhabu chungu itakuwa iko juu yao, adhabu chungu watakuwa nayo hao watu. Wa na'udhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, Fahamu masala ya nyimbo, masala ya kusikiliza nyimbo ni jambo lililokuwa zito sana katika Uislamu, na ahlul ilmu wamelikemea kwa maneno mazito, wakafika hatua ya kusema anayelihalalisha huyo amemkufuru Allah, kakufuru kabisa huyo mtu. Wa na'udhu billahi min dhalik.